Ninaposikia Alex hayupo, moyo wangu unaniuma sana tena sana, kwa sababu Alex ni mtu ambaye ni mpambanaji sana, ni mtu ambaye hatakagi kukosea, ni mtu ambaye hatamaniki kukosea hata kidogo, kiasi kwamba hata kukosea kakosa kenyewe kakiwa kadogo, huwa anasema tu mi hapa, mi naomba mnisamehe, hapa hapa nimepuyanga, kitu ambacho kwako wewe unaita ni utakatifu ambao ungekuwa ni wewe usingeomba msamaha. Lakini Alex Songea, Alex Tewele, tafadhalini, huyo ni mtu wa haki, ni mtu ambaye anapambana kuishi kwa haki, ni mtu ambaye anatafuta kuishi kwa haki, hana kitu kingine nyuma yake. Nikikaa hivi najiuliza, hawa watu wanataka kunitenda nini? Yaani mimi wanataka kunifanya nini? Kwa sababu Alex ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na mwanangu aliyeondoka. Alikuwa akisafiri toka Songea, lazima ajue tu atakuja tarehe ngapi, atafanya nini, lazima aje ajue yuko safarini, lazima ajue anko uko wapi, nini uko wapi. Mwanangu mmemuondoa leo hii, Alex mmemtia hatiani. Si kwamba ile lugha aliyoiongea kibinadamu kabisa kabisa, si kwamba ina makosa, lakini kwa sababu ya tafsiri za sheria za kimitego mitego, kwa sababu hizi sheria zingekuwa zinafanya kazi sawa sawa, basi zingefanya kazi kwenye picha za uchi. Kila itwapo leo mitandaoni tunaona mapicha ya uchi mengi, tunaona ikivieni, tunaona watu wanajiposti, wanacheza miziki ya ovyo ovyo ambayo inawafanya mpaka watoto wajifunze kuwa mashoga. Tunaona ni mambo mengi, sijui uzinzi mwingi, tunaona ni vitu vibaya vibaya mtandaoni. Kama zingekuwa zinafanya kazi kweli kwa haki, basi zingefanya kazi kwa haki, tusingekuwa tunaziona picha za uchi za watu. Tena watu wanaposti hawajavaa chochote, mtu anaposti anazini, anaposti anafanya vitendo vya hovyo. Kwa nini hicho kitu kisizingatiwe sana? Sheria ingezingatiwa huko, tuone kabisa mapicha hamna ya uchi ya hawa wa Tanzania, kwa sababu tunaweza tukasema kwetu tu hapa yasiwepo hayo mapicha ya uchi, ndio tutajua kabisa hii sheria tunazisimamia. Lakini endapo sheria zitasimamiwa kwa watu wa Mungu tu, hii dunia inakwenda wapi? Hii dunia inakwenda wapi? Alex mwanangu, Alex, kiangalia picha nyingi tunakula naye, kiangalia picha nyingi tumekaa naye. Sasa nikikumbuka ameondoka mtoto wangu, alafu tena anachukuliwa tena Alex, alafu anaenda kushtakiwa da, wakati ni kesi ya kimitandao, wakati anatakiwa ashtakiwe pale pale Songea. Jamani, naumia, naongea kwa sababu naumia, nina maumivu makali. Huyo ni mtoto wangu, tena ananipenda, anatupenda kupita maelezo. Si kwa sababu, yani usianze, kwa sababu kuna watu mtaanza kucomment vya uongo uongo kwamba hata kama nawapenda akikosea mtakoma, tunawaonya sana msikii. Jamani, tunasema hivi, tuko duniani, hatutamani uovu tawale, hatutamani mtu aende kanisani azini alafu aseme nitaokolewa kwa neema, Mungu atanisaidia kwa neema. Hatutaki hiyo. Hatutaki mtu awe anafanya vitu vya hovyo alafu anaenda kanisani. Hapana. Hatutamani mtu awe mla rushwa alafu awe anaenda kanisani anarudia tena anarudia tena anarudia tena. Kanisa ni garage. Kama ni garage inapokea watu wa aina mbalimbali, lakini kanisa linafanya kazi ya kumtengeneza mtu awe na mabadiliko ya aina fulani. Jamani, sikieni hili neno linazungumza hapa katika Yeremia 2 kuanzia 4. Anasema, lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu? Baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakatafuta ubatili, nao wakawa ubatili? Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetuokoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, Katika nchi ya kiu na kivuli cha mauti, hawa watu hawakuuliza. Katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Na tumetiwa katika nchi ya shibe kweli. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, na manabii walitoa unabii kwa Baali, wakafuata mambo yasiyofaidia kitu. Wachungaji waliniasi, wakafuata mambo yasiyofaidia kitu. Manabii nao walitoa unabii kwa Baali. Zimebaki nabii tu za utabarikiwa, wewe utapata mchumba, wewe utafanya hivi, watu wamebaki wanahangaika tu, hawaelewi tutapata mchumba lini, tutafanya nifanyaje. Na ndio maana unakuta basi kanisani ni mahali pa kupatiana wachumba, wakati ni palitakiwa ni mahali pa kujua kanuni za Mungu, sheria za Mungu, unatakiwa uziishije kanuni za Mungu, namna gani utapambana kuishi kwenye sheria za Mungu. Sasa wanadamu wa sasa, mtu akitokea anayejaribu kupambana aishi kwa haki, basi mnainuka wote. Ndio maana sasa wachungaji na manabii, Biblia hii soma Yeremia yote hii, we soma tu. Yani wachungaji manabii ndio walioshughulika sana kushughulikia watu wa haki ama watu wa Mungu. Hata Yeremia kumkamata, kumchongea Yeremia, kumtupa kwenye shimo, yani wachungaji wako nyuma yake. Kwa hiyo tahadhari, tahadhari, yeyote uliyechongea na kuanza kukata tu vipande vipande tu kuanza kuunganisha ili onyeshe huyu mtu amekosea, ili onyeshe huyu mtu yukoje. Hapana. Ndugu zangu, mimi nasema kuishi kwa haki, kuishi kwa haki inawezekana. Inawezekana sana. Sasa kulingana na kwamba naishi kwa kusukumwa, dunia hii inataka atawale shetani, yani atawale, yeye ndo awe mtawala. Na ndio maana ukuta naanza kutikiswa vizuri kabisa. Mimi niseme ingekuwa inawezekana Alex mngemwachia, mngenichukua mimi kwa niaba ya Alex. Najua mnasema tutakuchukua tu kwa sababu kuna watu pia wanaongea kwenye mtandao kwamba wewe mama utaozea jela wewe. Yaani wewe mama tena utafia huko huko. Jamani, nasema kuishi kwa haki kwa sababu mimi hapa nimezaliwa kwenye hali ya wokovu. Tena wokovu sio wa kuigiza. Wokovu kabisa kabisa. Mama yangu mzazi, nenda nyumbani kwetu. Naweza nikakupeleka mpaka leo au uende ukaulize kimya kimya, yule mwanamke ametokea wapi? Kaulize nyumbani kwetu, tulikula kwenzi, tulikula hivi toka tukiwa vidogo, ili tusiishi maisha mabaya yoyote, iwe ya uchoyo, iwe ya kutukana. Alikuwahi kutoka neno pumbavu kwenye kinywa hiki hapa? Halikuwahi kutoka nyumbani kwetu, halikuwahi kutoka neno lolote, kwa sababu tulilelewa kwenye mazingira ya kubanwa sana na kusaidiwa pia na maombi ya kutosha. Kwa hiyo ukiniambia unitoe mimi sijawahi kuona fahari ya kuzini, yani sijawahi kuona ni fahari kwamba nikizini ndo naonekana ni mwanamke kabisa, au ama sijui nikifanya, yani sijawahi kuona fahari ya kuishi katika ulimwengu huu. Mpaka nilisema Mungu, umeniumba ili niwe na majuto siku zote. Kwa nini roho yangu haitaki kujiachia kwa mambo ya ulimwengu? Ikifikiri tu huko unakuta inashindwa. Kwa hiyo unakuta ni mtu wa Mungu. Nikwambie maisha yangu kabisa kabisa ni maisha ambayo hayategemei kwa sababu nitakuwa na fedha nyingi ndo nitajisikia vizuri, bado mimi nakuwa na huzuni. Haijalishi pana chakula kizuri, nina huzuni. Haijalishi pana mavazi mazuri, nina huzuni. Haijalishi sijui pana nini, mimi hakuna kitu kinachoweza kunilemba mpaka nikakaa sawa, mpaka moyo wangu ukafurahi, hakuna. Bali nikikaa sawa katika ile njia ambayo Mungu anataka, ni nikiona uovu niongee. Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wengine waogope, lengo la kukemea, wengine waogope wasiendeleze ule uovu, kwa sababu donge kidogo tu linaharibu donge zima. Kwa wote hatutaki kuitwa ni waovu, wote tumekubaliana na uovu, hapana. Na ndio maana unakuta tunashughulikiwa ili angalau dunia ibaki imetulia, yani imetulia, yani kama wote akisema hivi, yani ni hivi, hivi ni hivi. Ndio maana Unakuta Alex kaongea neno dogo tu kwamba raisi, je, na wewe umo katika hii hali ya ushoga, yani hii katika, yani umekubaliana na ushoga? Yani ameongea kitu ni kidogo tu, yani kabisa umekubaliana na ushoga huu au na wewe umekula mpunga? Ni kitu ambacho mtoto anaweza kamuuliza mzazi, akasema mzazi amsikie mzazi wake anasemaje. Kama leo kaongea waziri ameongea kitu kizuri sana, kazungumza kwamba hapana, inatakiwa zitungwe sheria ili watoto wetu wasiharibike, na wazazi muwe karibu na watoto wenu. Sisi hatukuharibika kwa sababu wazazi wetu walikuwa karibu na sisi sana tena. Sasa ninyi mnaishi kidigitali, mnafanya uovu, alafu watoto wenu wawe wema, watakuwa waovu vile vile. Ndio maana najiuliza mbona kizazi kinazidi kuharibika? Kumbe we mwenyewe tayari ushaharibika. Kwa hiyo ukipona wewe, familia yako inapona, ukisaidika wewe, familia yako inasaidika. Kwa Alex kuongea jambo hilo tu anashikwa, wakati kuna mapicha ya uchi yako wazi. Jamani, mi nasihi sana kwamba mimi hapa mwaweza mkanichukua mkanipeleka popote pale vyovyote iwavyo, lakini mtumishi Alex mungemwachia, yani msimkomoe Alex kwa sababu mtampata labda na Mbarikiwa. Mbarikiwa mkitaka kumpata, yani ni kunyoka tu, ama mimi unanyoka tu, mnanipata kirahisi. Lakini Alex yeye hana makosa, yani ni lugha ambayo anaweza kaongea mtu yoyote akaikosea, na wameongea wengi wameikosea. Sasa ningewasihi sana Alex Tewele, mungemwachia, yani mungemwachia tu, yani mungemwachia kwa sababu na kusema kutuambia kwamba kesi sijui haina dhamana, sijajua kama ni jambazi Alex, sijajua kama amepora silaha, sijajua kama amefanyaje. Simu yake ni safi, nayo ni safi, yani simu yake ni safi, tuna uhakika ni safi kwa sababu tunashinda naye. Kwa hiyo mi ningewasihi sana, jaribuni kuangalia mfanye nini ili angalau Alex apate mdhamana atoke, yani si kesi ya mauaji hiyo nini. Hapana, hapana. Najua mwaweza kusema Tanzania ni nzito, na wengi wanasema hivyo, Tanzania ni nzito ndugu, hamuiwezi. Hii Tanzania inatisha, imeshajisimika, ina mambo kadha wa kadha. Jamani, Tanzania ni nyepesi sana kwa Mungu, la sivyo watu wa Mungu wataondolewa, basi litabaki li Tanzania ambalo halina watu wa Mungu, lina watu walio neutral, wako kawaida kabisa. Na ndio maana Biblia inasema wachungaji nao wameniasi, manabii nao wanatabiri vya uongo, wanatabiri kwa Baali. Kwa tuseme nini watu wa Mungu? Tukisema haya, oh, nie mnajifanya watakatifu, mnajifanya mnajiona. Basi Mungu akusaidie unayetaka usaidike.